Dila wa kituo hiki. Kwanza jamani, tangu nimeanza kazi za Total, hii ndio mara ya kwanza nakutana na dila ambaye anaonekana kwa umri kama mdogo, kijana kama kijana mdogo. Kaka, jina unaitwa nani?
Majina naitwa Thabit Amir Binzo.
Thabit, tuna kama miaka mingapi?
25.
Ai bwana, hii ni habari njema. Thabit, jamani, kitendo cha kijana mwenye miaka 25 Thabit kuwa ni dila wa Total na gereji nzuri kama hii, umewezaje?
Ndio.
Au ni biashara ya familia? Wewe umewezaje mdogo miaka 25 dila wa kituo babu kubwa kama hiki cha Total?
Naam, hii ni ndio. Sawa sawa. Hii biashara hii ni ya familia. Sa source ya hela wote tumepata kwa mzee, ila sisi tumetumia nguvu kwenye kusimamia ujenzi na kufikiria kuna kuweka jina ya TotalEnergies kwenye kituo chetu hichi. Tumeinvest kwenye garage pia. Kwa hiyo mzee alikuwa anatusaidia upande wa pesa na sisi tunatumia nguvu yetu kufanya hizi garage na kujenga hapa na usimamizi kwa ujumla.
Hii inawatia moyo vijana wengine na wazee wengine pia. Mmeona mzee anaitwa mzee nani? Baba
Mzee wangu anaitwa Dr. Amir Binzo.
Dr. Amiri Binzol.
Ndio.
Dr. Amiri Binzol kama mzazi, jukumu la mzazi sio kumlisha mtoto tu wale siku zote, bali kumjengea mazingira na kumwacha mtoto atembee mwenyewe. Kwa hiyo Dr. Binzol, umefanya kazi nzuri kwa kijana wako Thabit. Ana kituo sasa hivi, bado ni kijana miaka 25, na iwe ni fundisho na hamasa kwa wazazi wengine. Wazazi wengine ambao tuna watoto wetu, waleeni watoto wetu katika mwelekeo unaotaka, alafu wapeni uwezo, wajengee uwezo, wapeni mitaji, watoto wasimame wenyewe kama Thabiti. Labda sasa zungumzia umewezaje kuingia mpaka ukawa sasa dila wa Total.
Okay. Hapa bahati nzuri hapa tulivyoanza ujenzi tu, kampuni tofauti tofauti walikuwa wanakuja. Ila kampuni zote zilizokuja hizo tulikuwa bado yani standard yao ilikuwa sio juu sana. Tukaona bora tu approach ofisini pale makao makuu TotalEnergies, tuwaambie kama tuna kituo mpya iko sehemu potential, kama unaweza tukaingia kwa Dodo, na tunajua je mafuta yao ni mazuri, yenye dawa ile ya Excellium ambayo inaimarisha engine za gari. Kwa tulivyo approach wale, tukaambia sawa, ngoja tuje tuangalie kituo ikoje. Walipokuja bahati nzuri wakapenda, wakaridhika na kituo. After that basi tukaingia kwenye contract na nini, tukakubaliana, tumeanza kazi. Bahati nzuri hapa hii ni one stop inaitwa. Hii ina maana huduma zote zinapatikana. Mteja akija hapa anapata mafuta, anapata gesi ya kupikia nyumbani, anapata vilainishi za magari aina ya Rubia kwa ajili ya gari za diesel, quartz kwa gari za petroli, kuna auto service pia wenye vifaa za kisasa kabisa. Kuna car wash. Kwa hiyo I think mteja mwenye gari akifika hapa anamaliza shida zake zote.